Ikatufikia pale, kwa hiyo session kama ikawa imeisha pale, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa na vibe ya kuendelea. Kiukweli tumepokea taarifa kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tumelipoteza jembe.
Okay. Labda ni alama ipi ambayo mheshimiwa ameacha kwako wewe?
Unajua tofauti na mimi kuwa mwanamuziki, mimi ni mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo unaweza kukuta urahisi ulivyokuwa mkubwa kwenye kila sekta. Kwa hivyo alama ni kubwa mzee wangu, kila kona kuna alama yake.
Na kitu gani kikubwa hasa unataka kukimisi?
Nafikiri kuna vitu vingi ametuachia sasa, imekuwa kama wosia, unajua uchapa kazi, tuendelee kuchapa kazi kwa sababu ya maneno yake, unajua ataendelea kwa mfano wa kuigwa kwa sababu vitu vingi amefanya vimewezekana kwa haraka zaidi. Kwa hivyo tutamkumbuka daima.
Okay, Marioo, Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni rais ambaye anapenda watu waungane na kuwa katika njia moja. Tumekuwa tukipigiwa kelele sana kwenye upande wetu wa sanaa, watu tumekuwa na utofauti kidogo. Kwa Marioo anaiwekaje baada ya kuondokewa na rais wetu mpendwa kabisa?
Sasa kwenye upande wa sanaa, unajua wasanii wako wengi na kila mtu ana maamuzi yake, kila mmoja ana watu wake, na kama hivyo unaona timu. Siwezi kuziongelea mimi, inawezekana jambo ni kubwa sana kuliko hata mimi kulizungumzia. Kwa hiyo jambo alikuwa anasisitiza mzee ni jambo la msingi na la muhimu. Kwa hiyo kazi ni sisi sasa kufuatisha na kufuata mienendo hiyo, lakini siwezi kusema kwamba itabidi tufanye na nini, unajua zile, kwa sababu kila mmoja ana maamuzi yake. Hatuna huo umoja kwa sababu bwana, sikia sasa hivi inabidi tufanye hivi, tusapotiane, tuwe kitu kimoja, tupeperushe bendera. Yes.
Kauli yake kubwa Magufuli ni hapa kazi tumeona kwamba ametuachia alama kubwa vijana wengi. Sasa hivi Marioo tumeona mwaka jana ulikuwa ni mwaka wako mkubwa sana wa mafanikio. Ameacha pengo gani kwa Marioo sasa hivi?
Pengo ni kubwa, sio kama leo, kwa taifa zima, East Africa nzima, dunia kwa ujumla. Unaweza kuona jinsi gani watu wanalia, wanasema tumepoteza jembe, watu wa mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo sio kwa mimi tu, kwa taifa zima kuna pengo kubwa sana, kwa sababu sisi tunampenda sana Magufuli. Na mimi unajua nilipata bahati ya kusafiri safiri nchi mbili tatu wakati mzee yupo. Ilikuwa kila sehemu nikifika nikijitambulisha mimi kama Mtanzania, kila mtu alikuwa anamsifia Magufuli. Magufuli safi, unajua zile. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka na unajua mtu unaweza kama unajifanya uoni mazuri ambayo yanafanyika au ufikirii kwa hiko, unaweza ukafikiria mara mbili mara tatu, kwa nini hawa jamaa unajua. Kwa hiyo mzee bwana alikuwa tofauti, na kiukweli pigo ni kubwa na tutamkumbuka sana.
Okay, Marioo, kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Rais, alikuwa ni mchapakazi sana. Nataka nifahamu funzo gani umelipata baada ya mheshimiwa kuondoka duniani?
Mimi mwenyewe kama ambavyo unaona nimekuja kipindi cha Magufuli na nimeweza kuchapa kazi kweli kweli. Hata nyinyi mnaweza mkaona jinsi gani ambavyo mimi nimepita pita na nini. Hakukuwa na wale watu wenye wanaonekana kama ndo wana mabavu au wana manguvu labda wamenishika mimi mpaka nimefikia hapa, lakini ni kwa uwezo tu Mwenyezi Mungu na support kutoka kwa watu tofauti tofauti. Lakini haikuwa rasmi kwamba bwana Marioo kuna mtu fulani anamshika au kuna level fulani au kuna watu fulani wakubwa kasogea. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatisha anachokisema mzee. Chapeni kazi, nilikuwa naamini kwenye kuchapa kazi na nimefanikiwa kuchapa kazi na nimefika sehemu fulani, na kuna vijana wengine wananiangalia mimi kama kioo sasa hivi.
Nimeona kwenye post ya Diamond ulikuwepo jana hapo unafanya session ya ngoma moja hivi usiku sana. Ukiwa ni msanii ambaye umefanya kazi na wasanii wenzio kwenye kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli.
Yeah.
Tutegemee kitu gani kingine, kwa sababu tuna imani kuna kitu amewaachia pia?
Kwanza kabisa kwa sababu sisi ni waimbaji, tunaanza kwenye kitu ambacho tunakifanya.
Sure.
Tunaimba kwa sababu yake, tunaimba kuhusu yeye, lakini pia na taratibu nyingine ambazo zitatuhusu sisi kama wasanii tutazitekeleza 100%.
Kama wasanii. Sure. Okay, neno lolote Marioo kwa kuachia Watanzania.
Mimi nafikiri ni tupo kwenye majonzi wote, na ni wakati wa sisi kutulia na kusikiza serikali inasemaje, na tumuombee mzee wetu huko anapoenda afike salama.
Nashukuru.
Asante sana.